Na bila shaka kama alivyokueleza ni kwamba tuko naye Zubeida Koome ambaye ni rais au ukipenda ni president wa Kenya Editors Guild ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Karibu sana Zubeida.
Shukran sana.
Looking good kama kawaida eh?
Oh, you know it's my weakness.
All right.
Eh? Lakini nashukuru sana.
Karibu sana Zubeida.
Asante.
Nafikiri tutaanza tu kwa wale ambao labda wamekuwa wakisikia tu mambo ya Kenya Editors Guild na labda hawana ufahamu. Utueleze and congratulations by the way kwa kuweza kuchaguliwa kuwa president wa Kenya Editors Guild. Zubeida, naam.
Shukran sana. Na sio president peke yake, rais wa kwanza mwanamke wa baraza la wahariri nchini, ambalo ni baraza ambalo linaleta pamoja wahariri kutoka vyombo vya habari vyote nchini Kenya, ambapo tunakuja pale kutetea, kupigania uhuru wa vyombo vya habari, maslahi ya wanahabari, na kwa sababu wahariri ni kama wale ndio gatekeepers kwa kila newsroom, wale ndio wanaangazia taarifa ambazo zitapeperushwa na kadhalika.
Alright. Yes. Aha. Naam. Alright.
Kwa hivyo sisi tunakuja pale kuangazia sekta iko vipi, changamoto zipi tunazipitia na namna ya kupigania haki na uhuru wa vyombo vya habari.
Okay.
Kwa hivyo ni baraza ambalo limekuwepo kwa miaka mingi sana, na linaleta pamoja wahariri kutoka kila chombo cha habari.
Okay. Naam. Alright.
Haijalishi ni chombo kipi, redio, televisheni, online, kila mmoja.
Okay.
Lakini la msingi ni kutetea uhuru wa vyombo vya habari.
Okay.
Naam.
Na tunapozungumzia maswala ya uhuru wa vyombo vya habari Zubeida, labda unafikiria kwamba kufikia sasa tumefikia uhuru kikamilifu katika taifa la Kenya kwa upande wa vyombo vya habari?
Nadhani inalingana na kila serikali.
Okay.
Lakini sasa hivi tunapoangalia mwenendo na mitindo ya walio katika serikali, wanahujumu uhuru wa vyombo vya habari kila kukicha.
Okay.
Wajua, uhuru wa vyombo vya habari ndio peke yake umetambuliwa chini ya sura ya 4 ya katiba ambayo inaangazia haki za kimsingi.
Okay.
Hakuna mwingine ambaye ametambuliwa pale. Kwa hivyo unapozungumza kuhusu haki ya kuzaliwa, haki ya kuishi, uhuru wa kutangamana, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari unaingia pale.
Okay.
Na ni kumaanisha kwamba Wakenya wanaheshimu sana nafasi ambayo inashikiliwa na vyombo vya habari humo nchini. Na ni kana kwamba kila kukicha viongozi wetu wanasahau kwamba ni katiba imetupatia uhuru wa kutekeleza yale ambayo tunayafanya.
Okay.
Kwa sababu tunapoangazia kipengee 33 cha sura ya 4 kinaangazia uhuru wa kujieleza.
Okay.
34 uhuru wa vyombo vya habari. 35 uhuru wa kupata habari.
All right.
Kumaanisha sisi ndio daraja ambalo Wakenya wanatumia kupata habari, kufahamishwa kila kukicha. Lakini tunapotekeleza haya majukumu, ndio pale serikali inaingilia na kusema kwamba mnahujumu haki zetu pia kama serikali, oh, mna nyinyi mmekuwa, oh, Githeri Media na kadhalika. Lakini tungependa sana mtu ambaye anahisi kwamba vyombo vya habari vimemkosea au vimechapisha taarifa ambayo si ya kweli atueleze vile kwamba hapa hamkueleza taarifa ambayo ni ya kweli, matangazo ambayo mliyachapisha si ya kweli, badala ya kuingia kwenye mitandao na kutusi na kudhalilisha vyombo vya habari. Haitutendei vyema kama taifa. Kwa sababu hata pale kwenye sura ya 4 ya katiba, serikali imeonywa kwamba isiingilie au kudhibiti kazi ambayo inatekelezwa na vyombo vya habari. Mbona inakuwa hivyo? Na katiba yenyewe ndio imetupatia haki ya kufahamisha Wakenya kuhusu kinachoendelea. Kwa hivyo kiongozi anapoona kwamba oh, hamkufanya haki, hamkutenda haki, chapisha kilicho cha haki.
Alright. Zubeida, tukiangalia matamshi ya Waziri Moses Kuria na rais pia akaja akagusia haya na kusema kwamba okay, so mara nyingi sana waandishi wa habari mtafanya haya, mtafanya yale, na mimi ikiwa mmenigonga sana, nani atakuwa ananizungumzia? Kauli hii ya rais, nafikiri ulisikia hizo kauli.
Naam, naam.
Maoni yako, manake hivi sasa haya ndo mambo ambayo uko na jukumu ya kuyaangazia Zubeida. Naam.
Kwa sababu ndio kazi yetu kila kukicha. Sisi ndio jicho na sikio la mwananchi.
Yes.
Kwa hivyo yanapotendwa maovu, hakuna demokrasia inaweza komaa bila kuwa na uhuru wa vyombo vya habari. Na panapozuka jambo, sisi ndio sauti ya mwananchi.
Alright.
Sisi ndio jicho la mwananchi, ndio tunaitwa for the state. Yeah? Kwa hivyo tunapoangazia hizi taarifa, kisha kiongozi anahisi kwamba oh, mnanionea, oh, na kadhalika, na kutuita matusi ambayo hatuwezi hata kuyachapisha, inaleta kejeli sana, inashusha hadhi ya taifa la Kenya.
Alright.
Na tunapoona rais ni kana kwamba anaegemea upande wa Moses Kuria, tunapoona naibu rais akiegemea upande wa Moses Kuria, ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa sababu huwezi kumruhusu Kiongozi serikalini kutoa matusi kwa namna ambavyo Moses Kuria amekuwa akitoa matusi.
Okay.
Unaona juzi mahakama ilimsitisha, ilimzuia kutoa matamshi au maneno ambayo yanalenga kudhalilisha vyombo vya habari, lakini bado akayarejelea. Na tunaona rais anaegemea upande wake akisema, oh, nitalindwa na nani dhidi ya vyombo vya habari? Kuna mahakama. Na sisi wenyewe kama vyombo vya habari kupitia baraza la MCK kuna chombo pale ambacho kinaitwa Media Complaints Commission. Ukiwa unahisi kwamba kuna mwanahabari ambaye amekiuka uhuru wake au amekiuka masharti au majukumu ambayo amepewa kikatiba, enda pale wasilisha malalamiko yako. Na kuna taratibu za kuwasilisha malalamiko yako na kuweza kuyafuatilia. Na unapoona kwamba labda kupitia lile baraza au kile chombo hautapata haki, nenda mahakamani. Ndio sababu tuna mahakama, na kuna mahakama kila mahali, na kuna mahakama za kila ngazi. Endapo unahisi kwamba hujaridhika, haina haja kwenda pale katika mitandao na kuweza kuingilia na kuhujumu vyombo vya habari, kwa sababu katiba yenyewe vile ambavyo nimenukuu kipengee 34 a na b kinasema kwamba usiingilie au kudhibiti kile ambacho kinachapishwa au kuangaziwa kwenye vyombo vya habari. Na hivyo ndivyo tunaona ikifanyika. Na katiba vile vile inasema ndio, japo kipengee 34 kinampa Moses Kuria uhuru na haki ya kujieleza, katiba yenyewe vile vile inasema uhuru wako unaishia mahali unakiuka uhuru wa mtu mwingine. Yale matamshi yanayoyatoa yanakiuka ndio haki za vyombo vya habari kuchapisha matangazo, zinakiuka haki za wanahabari kujieleza, na vile vile kuhatarisha usalama wa wanahabari. Sasa hivi tumeona online GBV imekuwa kitu kikubwa sana pale ambapo haki na usalama wa wanahabari unahatarishwa kupitia mitandao ya kijamii. Unakuwa trolled kila siku, unakuwa unatusiwa kila siku. Kosa lako ni nini? Kuangazia na kueleza Wakenya kinachoendelea. Haileti shangwe hata kidogo.
Okay.
Naam.
Lakini pia vile vile tunapozungumzia vyombo vya habari kuwa huru, je, vyombo vyenyewe viko huru?
Uhuru wetu upo na umehakikishwa kwenye katiba, lakini unakiukwa na walio serikalini.
Okay.
Naam. Unakiukwa na walio serikalini kwa sababu katiba ni namna ambavyo nimerejelea mara kadhaa, katiba yenyewe chini ya sura ya 4 ambayo inaangazia Bill of Rights. Ni muhimu sana tunapoangazia haki ya kuishi, usalama wa kila mmoja, haki ya kuabudu, haki ya kujieleza, haki ya kupata habari. Kila kitu kimeangaziwa pale kwenye sura ya 4 ya katiba.
Okay.
Lakini ni kwamba hawasomi katiba au ni kuibeza tu, wanachukulia hamnazo kile ambacho kimeandikwa kwenye katiba.
Alright. Okay.
Wakenya walijua zaidi ya 60% ya Wakenya walipitisha katiba, na walipokuwa wakipitisha katiba walisoma, na wao wenyewe wakaangazia kwamba vyombo vya habari ni muhimu sana. Angazia kilichofanyika Shakahola kwa mfano.
Naam.
Ni wanahabari waliofichua kilichokuwa kikifanyika Shakahola. Sasa hivi zaidi ya Wakenya 300 wameaga dunia. Bado tunaambiwa kuna makaburi ambayo hayajachimbwa. Wakenya wakijulishwa kuhusu hilo, tumekosea wapi?
Okay.
Kisha tunapoenda pale Shakahola tunaambiwa sasa hili ni eneo la kiusalama. Mlikuwa wapi Wakenya walipokuwa wakiuawa? Tunapouliza maswali haya, mbona tusipate majibu badala ya kupokea matusi?
Okay.
Kwa sababu letu tunafanya kazi yetu tu. Silaha yetu ni ile kamera tunayoenda nayo pale Shakahola na kuangazia maovu ambayo yanafanyika Shakahola. Tunakosea wapi?
Okay. Zubeida, na changamoto ambazo waandishi wenyewe wanapitia, na najua unazijua vizuri sana Zubeida. Changamoto hizi ambazo waandishi wa habari wanapitia, tutatatua vipi na hizi changamoto ambazo waandishi wanapitia
Kutoka kwa serikali hizo dhulma
zilizo ndani tu katika
kuna changamoto za ndani na kuna changamoto za nje.
Alright.
Weekend hii tumekuwa kwenye mkutano ambao umeleta wadau kutoka sekta ya wanahabari.
Aha.
Tumekuwa na media owners, Kenya Union of Journalists, Kenya Correspondents Association, tumekuwa na wawakilishi kutoka wanahabari wa kimataifa, tumekuwa na Kenya Editors Guild, tumekuwa na Media Council. Tumekuwa wengi sana kwenye mkutano wa kubadilishana mawazo kuhusu changamoto tunazozipitia kama sekta ya wanahabari. Na tuliweza kujadili hadi jioni.
Okay.
Tuliketi tukaangazia changamoto za ndani ambapo sasa hivi Vyombo vya habari havina pesa kwa sababu kidogo uchapishaji matangazo yameenda chini tangu enzi za corona, kumaanisha kwamba wanahabari wengi wao hawapati ama wanapata kuchelewa mishahara yao, wengine wao wameachishwa kazi, wengine wao wamelazimika kufunga vyombo vyao vya habari na kadhalika kutokana na ule ukosefu wa fedha.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Na ndio sababu tulikutana kwenda kuangalia itakuwa vipi. Na mojawapo ya mambo ambayo tumeiangazia ni kubuni ile ambayo tunaita Media Sustainability Fund, ambayo tunatumai kwamba serikali itaweza kuchangia katika kubuni ile hazina ya kusaidia kusitiri vyombo vya habari wakati wa changamoto kama hizi ambazo tunazipitia hivi kwamba wanahabari, especially wale correspondents na wanahabari wengine wanaenda miezi 4 5 bila mshahara. Haileti shangwe hata kidogo, kwa sababu vile vile kutokuwa na zile pesa kuna athiri namna ambavyo tunaangazia taarifa ambazo zinamhusu mwananchi, kwa sababu kuna vitengo kama investigative desks ambazo zinahitaji pesa sana kuweza kuchapisha zile taarifa za upekuzi. Lakini inapokuwa kwamba hatuna pesa, inakuwa ni vigumu sana kwenda kuzuru yale maeneo na kuweza kuangazia zile taarifa. Kwa hivyo tunatumai kwamba tutaweza kubuni ile Media Sustainability Fund tuweze kuangazia matatizo ambayo Wakenya wana ama wanahabari nchini Kenya wanayapitia. Vile vile tunaangazia ni vipi tunaweza kuhimiza serikali kupunguza kidogo ushuru wa kununua hivi vyombo ambavyo tunatumia katika kuchapisha matangazo yetu kupitia redio, kupitia televisheni, kupitia digital, kupitia magazeti na kadhalika. Ni vipi tunaweza kuwahimiza waweze kushukisha ule ushuru ili tuweze kuagiza vifaa ambavyo vinaendana na wakati, kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika, tunazungumza kuhusu AI na kadhalika. Kwa hivyo tunahimiza ili tuweze kupata fedha za kuweza kushughulikia hayo. Vile vile training. Tunapozungumza kuhusu teknolojia na mambo yanavyobadilika, vile vyombo vya habari, muda unapita kwa haraka sana. Ni vipi tunaweza kutrain wale journalist wetu ili waendane na wakati, hivi kwamba sasa hivi ukiletewa teknolojia mpya unaweza kuitumia, kwa sababu sasa mambo yamebadilika. Wakenya wana consume news on the go. Unaona ile unasoma taarifa, unasikiza redio kupitia simu yako na kadhalika. Kwa hivyo ni vipi tunaweza kununua vifaa ambavyo vinakwenda na wakati, na hapo pia tunahitaji ushirikiano na serikali ili tuweze kutimiza hayo kwa training, kununua vyombo na kadhalika. Na vile vile tunapoangalia zile dhulma kutoka nje, letu ni kushirikiana na mashirika mengine ambayo yako upande wa vyombo vya habari, na tunatumai serikali vile vile itatambua na kuona kwamba wanahabari hawana nia mbaya. Letu ni kuangazia tu taarifa, na tunapowaendea pale tuweze kushirikiana katika, kwa sababu mwisho wa siku kile tunataka ni kumtumikia mwananchi na kuangazia maslahi ya mwananchi na kuangazia kwamba mwananchi anapata kile ambacho anahitaji kwa mujibu wa katiba.
No. Okay.
Kwa hivyo ule ushirikiano pia ni kitu cha muhimu sana ili kulinda usalama wa wanahabari vile vile.
Okay. Concern kidogo haswa kuhusiana na hii fund ambayo mnaizungumzia, Zubeida, na ikiwa pesa zitakuwa zinatoka kwa serikali, then kutakuwa na changamoto kwamba ikiwa tunawapatia pesa, how do you oversight us? Ya kwamba labda kuna mabilioni yanaweza kupotea, tutaweza kuzungumza kweli wakati anatupatia pesa, government is giving you money, na bado unataka kuianika hii serikali, Zubeida?
Kile ambacho tunafaa kukumbuka kila siku, pesa zinazotolewa na serikali si za mtu binafsi.
All right.
Pesa zinazotolewa na serikali ni za raia. Ushuru unaoulipa na ushuru ninaoulipa mimi. Na sio kwamba hata Media Council hupokea ufadhili kutoka kwa serikali, lakini haimaanishi kwamba wao si kitengo huru. Wanatekeleza majukumu yao kila wakati. Na wakati hata walikuwa wamoja wa wale ambao walitoa taarifa kushutumu kile ambacho Moses Kuria alikuwa akikisema. Kwa hivyo inaishangaza sana wakati rais ama rais, naibu rais au Waziri Kuria anaposimama akisema kwamba oh, mkiendelea hivi hatutawapatia pesa. Pesa ni za nani?
Okay.
Pesa ni za raia. Na raia anatozwa ule ushuru ili tuwajibikie zile pesa ambazo wanatozwa kama ushuru. Sio? Na ndio sababu sisi wanahabari tunaangazia taarifa ambazo zinamhusu mwananchi. Haijalishi. Matangazo ni haki yetu kwa mujibu wa sheria, sio kupata yale matangazo. Uhuru wetu ni haki ambayo tumehakikishiwa na katiba. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba oh, kwa sababu sasa unatutengea pesa Kwamba sasa hatutachapisha taarifa.
Okay.
Haiwezekani.
Okay.
Haiwezekani kwa sababu sisi ni watu huru, vyombo vya habari ni huru, na tumepewa majukumu na raia ambayo tutazidi kuyatekeleza.
Naam.
Lakini vile vile kuna wale ambao tunaona hawa big tech team companies ambao vile vile wanatumia taarifa zetu na kuzichapisha kwenye vyombo mbalimbali, kwenye mitandao, na vile vile wanapata yale matangazo ambayo sisi mwisho wa siku huwa hatupati hata, na taarifa ni zetu zinazochapishwa.
Okay.
Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo vile vile tunalenga kuyaangazia, tuone ni vipi hata hizi tech companies zinaweza kuchangia katika ile hazina.
Okay.
Kwa hivyo si hazina ambayo kwa mfano labda itachangiwa na serikali peke yake. Tunataka kuangazia taratibu ni zipi ambazo zitawezesha kuwepo ile hazina bila kuhujumu uhuru na haki za wanahabari humo nchini.
Okay, katika upande wa kitengo cha investigative, na nafikiri kuna kesi moja ambayo tumekuwa tukiona ikisambazwa katika mitandao ya kijamii, kesi ya mwanahabari Purity. Zubeida, mmeifuatilia labda hii na how far has it gone?
Bado tunafuatilia, na hivi karibuni tutatoa taarifa kwa wananchi.
Alright.
Unajua sisi kama wahariri ama baraza la wahariri si watu wa kupapia jambo. Ni lazima tutenge muda kidogo kuchunguza, kujua ukweli wa mambo uko wapi. Na inasikitisha sana kuona hali aliyokwayo Purity. Na wanahabari wengine, tumesikia wanahabari wengi wametoweka. Tumeona yule mwanahabari ambaye aliuawa humo nchini Kenya, bado majibu hatujayapata. Ni mojawapo ya taarifa ambazo tunazichunguza kwa karibu sana. Na bila shaka hivi karibuni tutaambia Wakenya ukweli wa mambo uko wapi, na hatutatishwa na hatutatiwa wasiwasi au uoga na mtu yoyote.
Okay.
Endapo tutabaini kweli Purity anadhalilishwa mahali yuko au usalama wake unahatarishwa, tutaambia Wakenya ukweli. Ni nani anayemnyanyasa, ni nani anayemfuatilia, ni nani ambaye anamharass. Ni mambo ambayo tutayafuatilia, na hivi karibuni, si mbali sana, hivi karibuni tutatoa ripoti kamili. Kwa hivyo ni mambo ambayo tuna, na hivi majuzi pia ulisikia tukizungumza na kuuliza serikali maswali. Ni miezi mingapi imepita tangu Irshad auawe humo nchini Kenya?
Okay.
Mbona bado hatujapata majibu? Kuna wanahabari wetu ambao wametoweka. Hadi sasa hatujui wako wapi. Kuna wanahabari hivi majuzi wakati wa maandamano ambao walijeruhiwa, hadi sasa hawajapata haki. Hadi sasa hatujaona mtu yeyote amechukuliwa hatua kwa matendo hayo. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunayafuatilia na tunatumai kwamba tutapata uwajibikaji kutoka kwa serikali.
Okay. Sipendi sana kuuliza hili swali Zubeida, lakini lazima tuliulize.
Italingana ni swali lipi?
Corruption and the media. Zubeida.
Ningependa siku moja mtu asimame aniambie nilipatia Zubeida bahasha.
Okay. Okay.
Huwezi kusimama na kusema kwamba oh, hawa ni brown envelope, oh, wana exploit wabunge, oh, sijui wanaitisha pesa. Nani ameitisha pesa? Chapisha. Kuria alitishia juzi kuchapisha majina ya wanahabari na sijui ya majina ya kina nani.
Naam.
Chapisha.
Okay.
Au peleka kotini.
Naam.
Au wapeleke kwa polisi. Tuko na EACC. Mara nyingi wao ndio hutumiwa kuwapata wale wanaochukua hongo, sio? Enda nao, andamana na hao wanahabari.
Okay.
Tupatie orodha.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi tunasikia oh, nyinyi ni brown envelope journalist. Brown envelope journalist ni kina nani?
Okay.
Na alafu kitu kingine ningependa kieleweke. Unajua wakati umebadilika sasa. Sasa hivi tuko na citizen journalist. Sasa hivi mtu ataingia hapa na kamera na aseme yeye ni mwanahabari.
Yeah.
Lakini umethibitisha vipi kwamba yeye ni mwanahabari? Tutaona wakati mwingi wa Kenya wameitisha mikutano na wanahabari, kamera zinakuja pale 100, lakini tunawajibika vipi kuhakikisha kwamba wale tunaowaita, wale wanaokuja na kamera ni wanahabari? Kununua kamera siku hizi ni pesa ngapi? Sasa hivi tuna content creators wengi sana na tunawavulia kofia, tunatoa heshima kubwa sana. Lakini ni vizuri mwisho wa siku tuelewe wanahabari ni nani, wanahabari ni nini, na ni vipi tunaweza kuwatenganisha. Kwa hivyo, kwa sababu sio kila mtu anayekuja kwako na kamera ni mwanahabari. Kwa hivyo tutofautishe hayo. Na endapo kuna yeyote ambaye anajua kuhusu mwanahabari ambaye amepokea hongo, tafadhali tuwasilishie hizo taarifa. Tafadhali enda kwa Media Complaints Commission. Tafadhali enda polisi, enda kotini ili tuweze kufuatilia. Lakini kufanya matusi haisaidii na italeta suluhu ambayo Wakenya wanaidai.
Okay. Swala lingine pia ambalo ni changamoto sana Zubeida ni kwamba Kwa media owners, wale ambao wanamiliki hivi vyombo, ndo inakuwa ni changamoto, maanake ukiangalia wengi ambao wanamiliki ni tunaweza kusema kwamba ni watu kwa political class. So wakati ambapo labda mnataka kuangazia mambo mengine, kuna boundary ya kwamba mtaenda tu mpaka hapa. Zubeida,
Nikuulize swali.
Niulize.
Wewe unajua mmiliki wa chumba hiki ni nani?
Sijui.
Umewahi kumuona?
Bado.
Kwa hivyo ni porojo tu.
Ehe.
Ni porojo.
Okay.
Mimi binafsi sijui hata anayemiliki chumba hiki ni nani. Najua kuna shareholders, lakini sijawahi kupokea simu hata siku moja nikaambiwa, "Zubeida, usiangazie taarifa fulani.
Okay.
Zubeida, usimwangazie mtu fulani." Hakuna. Na ndio sababu tunahakikisha kwamba kuna haki katika taarifa ambazo tunazipeperusha. Angalia kipindi cha uchaguzi kwa mfano. Kuna kama sisi wahariri huwa tunahakikisha kwamba kwa ile running order, na ndio sababu kama Kenya Editors Guild mara nyingi tunaandaa mihadhara na wa Kenya kuwaelimisha kuhusu namna vyombo vya habari vinavyofanya kazi, kwa sababu tunaporudi baada ya wanahabari wetu kwenda kuangazia zile taarifa, tunaangazia kuona kwamba kila Mkenya anapewa haki sawa kwenye ile running order. Wakati wa uchaguzi, endapo Kenya Kwanza wako mahali, endapo Azimio wako mahali, endapo Wajackoyah wako mahali, tunahakikisha kila mmoja wao amepewa nafasi sawa kwenye ile running order. Unajua, na wakati mwingine kuna mmoja atafanya mikutano mitano kwa siku moja, kuna mwingine atafanya mkutano mmoja kwa siku moja, kuna yule ambaye hatafanya mkutano kabisa. Mwisho wa siku tutaangazia kilichojitokeza katika ile mikutano na ndio kitaamua taarifa zipi zitakazoangaziwa kwenye taarifa za baadaye. Lakini haimaanishi kwamba kwa kufanya hivyo ulielekezwa na mkubwa wako ukaambiwa usimwangazie huyu, mwangazie huyu zaidi. Hapana, inalingana na wewe kama Mkenya, taarifa yako uzito wake uko vipi. Hayo ndio mambo huangaliwa. Lakini kusema kwamba nimepigiwa na mkuu wa kituo akanielekeza, ah. Lakini pia tusisahau kuna vyombo vingine ambavyo, na hili tumeliangazia sana na Communication Authority. Hata kwenye mkutano wetu Jumamosi tulizungumza na Media Council of Kenya, ni vipi tutathibiti, ndio bila kunyima mtu haki ya kuanzisha kituo chake, lakini kuona kwamba vituo vinavyoanzishwa havitumiwi vibaya. Wengi wamekuwa wakilalamika, wanasema kwanza kule Meru nini kinaendelea? Vituo vya redio vilivyoanzishwa kule Meru ni vingi sana, na vingi ya vituo hivyo vimeanzishwa na wanasiasa. Ndio tumepokea taarifa na malalamiko kwamba kuna wanasiasa wanaomiliki vyombo vile ambao wanakiuka haki za Wakenya kutumia vyombo vile kupigana vita vya kisiasa, kupakana tope na kadhalika. Ni kitu ambacho tumekiibua, Media Council wanajua, Communication Authority wanajua, na ni vitu ambavyo wanafuatilia kuona ni vipi ndio utapewa ile leseni ya matangazo, lakini usitumie vibaya, kwa sababu tuko na code of the ethics kama wanahabari kwamba kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya kwa kutumia vyombo vya habari. Kwa hivyo ni kitu ambacho wanakifuatilia na waeke zile policies. Wameamua kwamba wataweka policies za kudhibiti matangazo ambayo yanapeperushwa hivi kwamba watu hawatumii hivi vyombo vibaya ili kuchafulia jina wanahabari. Ni kweli kwamba tumepokea hayo malalamiko na ni kitu ambacho kinafuatiliwa.
Okay. Katika upande wa content creators na labda wale ambao tunasema ni citizen journalists, kidogo kuna changamoto hapo Zubeida, kwamba labda taarifa nyingine ambazo zinapeperushwa mpaka unashangaa hizi zimetoka wapi au zinapeperushwa kwa sababu wengine wanataka kupata more followers na vitu kama hivyo. Tutaweza kudhibiti maswala haya kweli ya citizen journalism au wale ambao wana create content kule nje, Zubeida?
Naam, tutaweza kudhibiti na ni jambo ambalo vile vile tumeliangazia.
Okay. Okay.
Sisi tuko macho sana, macho yetu ni mapevu sana, tunafuatilia kile chochote ambacho kinaendelea na namna ambavyo tuko na code of ethics ya vyombo hivi vya habari, hivi legacy media.
Aha. Naam. Mhm. Mhm.
Vile vile tulijadili code of ethics kwa wale ambao ni watumiaji wa digital platforms.
Okay. Aha.
Ni vipi ambavyo tunaweza kuweka sheria na kanuni ambazo zitawaelekeza katika uchapishaji wa taarifa, kwa sababu tangu enzi za corona tumeona kuna uchapishaji ambao wa taarifa ambao si za kweli, fake news na kadhalika.
Okay. Mhm.
So ni vipi tutaweza kudhibiti hilo?
Mhm. Okay.
Na vile vile through training, kwa sababu hata katika media zetu tuko na digital desks, si ndio?
Mhm. Mhm.
Na wao ndio wanatumiwa kuchapisha taarifa katika hizi digital platforms.
Mhm.
Kwa hivyo ni kwanza kuweka zile sheria na kanuni, sio kwa kunyima mtu haki ya kujieleza na kuchapisha anachokitaka, lakini kuona kwamba tunaboresha kiwango cha taarifa ambazo zinachapishwa, kwa sababu sasa hivi tunapoangalia zile ripoti ambazo zilitolewa na Communication Authority, sasa hivi Wakenya wanaopokea taarifa au walio katika mitandao ni takriban milioni 21.7. Kwa hivyo Wakenya wengi wako mitandaoni. Kwa hivyo ni muhimu tuhakikishe kwamba tunaweka nidhamu, tunaweka taratibu zifaazo katika mitandao ili Wakenya wapate taarifa ambazo si za kupotosha, kwa sababu ni rahisi sana kuteketeza nyumba kupitia mitandao ya kijamii, kupitia taarifa ambazo si za kweli. Kwa hivyo ni vipi tunaweza kuangazia taarifa zinazochapishwa kwamba ni za kweli. Na vile vile katika vyombo vya habari tuko na desks ambazo zinahusika pakubwa katika fact checking. Unakumbuka hata wakati wa uchaguzi tulibuni desk moja kama vyombo vya habari kwa fact checking. Na vile vile katika newsrooms zetu hata hapa chini, taarifa haiwezi kuchapishwa kabla haijafanyiwa ile fact checking, kuangalia kama ni ya kweli au si ya kweli.
Naam.
Na ndivyo tunafanya vile vile katika taarifa ambazo zinachapishwa kwenye digital platforms. So ni hivyo sasa tunatumai kwamba Communication Authority, MCK watatusaidia kupitia ushirikiano wetu, kwa sababu tuna mwavuli ambao unaitwa Kenya Media Sector Working Group ambao unaleta vyombo hivi vyote pamoja. Huwa tunaketi kila mara kuangazia ni vipi tutaimarisha kitu fulani.
Okay.
Sasa hivi ni vipi tutahakikisha kwamba tunathibiti taarifa ambazo zinachapishwa, ni vipi tutathibiti online GBV, zile dhulma ambazo zinaendeshwa na kuhatarisha Wakenya mitandaoni, wanaotumia mitandao, ni vipi tutaweza kudhibiti hilo. Ndio tuna sheria ambayo inaitwa Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Ndio, na hivi majuzi tulikuwa na mkutano na PS wa Interior akituambia wanadhamiria kufanya marekebisho fulani kwenye ile sheria.
Naam.
Kwa hivyo tunahusika pakubwa pia katika kuangazia ni marekebisho ya aina gani yanayotekelezwa na yatakuwa na faida gani bila kuhujumu haki za kimsingi za mtu yeyote.
Alright. Okay.
Naam.
Kando na masuala hayo Zubeida, ni kwamba uchaguzi mwingine ambao mtafanya itakuwa lini? Baada ya 2 years?
Baada ya miaka miwili. Naam.
Baada ya miaka miwili.
Naam.
So kwa hii tenure yako ya 2 years, Zubeida, unaona utaipeleka wapi Kenya Editors Guild pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla? Uko na mikakati gani? Utaona vipi utaendesha hapo, na kwamba hata baada ya hii miaka miwili utasema kweli Zubeida alikuwa hapa na kuna mageuzi ambayo yalifanyika katika vyombo vya habari kwa jumla na pia katika baraza lenu?
Naam, unajua nawashukuru sana na wavulia kofia watangulizi wangu kwa sababu wametuweka katika kiwango ambacho bila shaka mimi mwenyewe binafsi siwezi taka kukiregesha nyuma.
Naam. Okay.
Na muhimu sana kile ambacho tunakisimamia sisi kama Kenya Editors Guild ni kupigania uhuru wa vyombo vya habari. Mimi niliapa na nikawaambia I'm ready to take a bullet for journalists in Kenya.
Alright.
Kwa sababu mimi nikizaliwa nilijua nataka kuwa mwanahabari. Na ninapoona wanahabari wakinyanyaswa ndani na nje inanikosesha usingizi. Kwa hivyo la msingi langu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kupigania na kutetea haki na uhuru wa vyombo vya habari humu nchini Kenya. Kwa sababu tunashikilia nafasi kubwa sana. Ni vipi tutapigania uhuru wa kujieleza wa vyombo vya habari, uhuru wa kuchapisha na kadhalika. Ni vipi tutapigania maslahi ya wanahabari, kwamba mtu halali njaa, mtu hawezi anaenda mwezi mzima hajalipa rent, hajalipia watoto school fees. Ni vipi tutaweza kuhakikisha kwamba wanahabari vile vile wanapata haki yao? Ili tusije kwamba oh, sasa hivi tunatishiwa na serikali, oh, kwa sababu tunajua hamna pesa, sasa bado hatutawapatia matangazo ndio mzidi kuumia. Ni vipi tutaweza kuona kwamba wanahabari maslahi yao ya kimsingi pia vile vile yanazingatiwa? Tumeona wanahabari wanavyojeruhiwa wakati wa maandamano na kadhalika. Tumezungumza kuhusu mabadiliko ya namna tunavyoangazia taarifa zetu. Training ni kitu kingine ambacho vile vile tutazidi kukiangazia ili kwamba wanahabari wajue namna wanavyoenda katika mazingira hatari wanaweza kuangazia zile taarifa. Kwa hivyo training kitu kingine kikubwa. Swala la wanawake katika vyombo vya habari ni kitu ambacho kimeangaziwa sana.
Naam.
Upande mmoja kuna sexual harassment. Na nafurahi kwamba kuna vyombo vingi vya habari ambavyo vimeweka gender desks, wako na sexual harassment laws, policies na kadhalika. Lakini upande mwingine nilikuwa Zambia hivi majuzi na kitu ambacho kilijitokeza ni kwamba idadi ya wanawake wanaoingia katika newsroom inazidi kupungua na idadi ya wanawake wanaoondoka katika newsroom inazidi kuongezeka. Na vile vile Tunapoona nafasi za wanawake katika uongozi katika vyombo vyetu vya habari iko chini sana. Kwa hivyo swala la kuhakikisha kwamba kuna usawa wa jinsia katika vyombo vya habari ni kitu kingine ambacho tumekipatia kipaumbele. Na vile vile swala lingine ambalo nalipigania sana kwa karibu ni ule ushirikiano wetu kama vyombo vya habari, kwa sababu tunapozungumza kwa sauti moja kuna mengi ambayo tunaweza kuyatimiza. Mimi nilisomea Peace and Conflict Management. Kwa hivyo inanipatia nafasi nzuri sana ya kuangazia na kuapply yale ambayo nilifunzwa.
Okay.
Lakini nafurahi sana kwamba kuna ule ushirikiano ambao tunauona wakati ambapo kuna vitisho kwa vyombo vya habari, tunajitokeza na kuzungumza kwa sauti moja. Kwa hivyo na kule kuendelea ku upskill wale ambao wako katika vyombo vya habari, tunashirikiana na vyuo mbalimbali, Daystar University, tunashirikiana na JKUAT, tunashirikiana na Aga Khan University kwa zile training na vile kufanya research, kuangalia Wakenya wanataka nini, wanataka kuona nini katika vyombo vya habari. Kwa hivyo kuna ushirikiano mkubwa ambao tunaufanya, na mimi naapa kwamba katika miaka 2 ijayo, panapo majaliwa, nitazidi kupigania zile haki na kuhakikisha kwamba tunazidi kuimarisha viwango vya taarifa ambazo tunachapisha, kwa sababu kila siku tunasema oh, watazamaji wetu wametoroka, wameenda mitandaoni.
Naam.
Ni vipi tutawafuata kule mitandaoni na vile vile kuwarejesha wale ambao tuliweza kuwapoteza. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutazidi kukiangazia sana.
Okay. Aha, kuna tunapomalizia malizia Zubeida, kuna wengi labda pale nje wangetaka kuwa kama Zubeida, zungumza nao.
Naam. Mimi kile ambacho huwa nahimiza, usitake kuwa kama Zubeida, kuwa bora kuliko Zubeida, kwa sababu kila mmoja ana kipaji chake na kila mmoja ana nafasi ya kufanya mambo tofauti na mwingine.
Naam. Okay. Okay. Naam.
Mimi naomba sana, na mentorship ni kitu ambacho vile vile tunakifanya, sio kama shirika la Standard Group pekee, bali pia katika KEG, kuona kwamba tuna mentor the next generation, kwa sababu sitakuwa hapa milele. Wale ambao watakuja nataka wawe zaidi, bora zaidi yangu.
Exactly.
Na ile nahimiza, jifikirie, ujue unachotaka kufanya ni nini. Kwa nini unataka kuwa mwanahabari? Unajua mahali pengi tunakosea ni kwamba wengi wanasema wanataka kuwa wanahabari kwa sababu wanataka kuonekana kwenye runinga.
Naam.
Wanahabari si kuonekana kwenye runinga peke yake. Sasa hivi mambo yamebadilika. Jiulize, unapotaka kuwa mwanahabari, unataka kuwa mwanahabari wa aina gani?
Alright.
Utakumbukwa vipi? Nini ambacho unataka kukifanya? Create niche yako, hata kwa wale ambao wako katika vyombo vya habari sasa hivi. Kwa sababu kuna wakati nilipoingia, mkubwa wangu wakati huo alikuwa Linus Kaikai na Farida Karoney. Kila wakati walikuwa wakitueleza, you are as good as your last story.
Exactly.
Utakumbukwa vipi kwa kile ambacho umekifanya? Utakumbukwa vipi kwa kile ambacho unataka kukifanya? Unachangia vipi katika kuimarisha maisha ya Wakenya? Na ndio sababu tunasisitizia constructive journalism, positive journalism.
Alright.
Ni vipi utaangazia taarifa ambazo zinamfaa mwananchi. Mwisho wa siku aangazie, kweli maisha yangu yameimarika kwa njia fulani. Kwa hivyo unapotaka kuwa mwanahabari, angazia ni wanahabari wa aina gani, ni nini ambacho kinakuleta katika wanahabari, utabadilisha vipi maisha ya Wakenya, na vile vile usijisahau wewe binafsi, utajiimarisha vipi siku zinavyosonga wewe kama mwanahabari.
Okay.
Na nawahimiza, njooni, tuna nafasi nyingi sana, lakini jiulize wewe binafsi unataka kuwa nini.
Okay.
Mimi nilianza kuwa wanahabari nikiwa primary school. Safari yangu ilianza kitambo sana.
Naam.
Kwa hivyo wewe pia binafsi, na si lazima uwe katika Radio Maisha au TV ndio uweze kuona kwamba umetimiza ule wanahabari. Digital platforms pia ziko. Kwa hivyo angazia ni nini haswa ambacho unataka kukifanya, na mwisho wa siku mwaminie Mungu na yote yatatimia.
Naam. Yeah. Alright, asante sana. Tumekuwa naye Zubeida Koome ambaye ni president wa Kenya Editors Guild. Actually yeye ndo mwanamke wa kwanza kabisa kuweza kuchaguliwa kuwa president wa Kenya Editors Guild, Zubeida.
Naam.
Na ulikuwa umegusia pia kuhusiana na waandishi wa kike, lakini pia kuna sisi wanaume pia, usitusahau Zubeida katika hayo ambayo tutakuwa na.
Naam. Naam. Tutasisitizia tu ule usawa, eh?
Alright, alright.
Naweza taja watu wawili watatu.
Naam.
Naona muda uko kidogo umetupita.
Bila wasiwasi.
Kuna wasikilizaji wetu, nisipowataja wataleta tabu sana.
Alright.
Pale mtandaoni kwenye Facebook naona Paul Nabiswa, Grace Njeri, XB, Hesbon Nalianya, Zigi Mkulima, Patrick Ngale, Oscar Endekwa, Swat Chege, Frederick Amani, Elvis Kibet, Zigi Mkulima anasema asanteni sana.
Asante.
Walisema kwamba uwapatie salamu tu kwa sababu ni wasikilizaji wa Radio Maisha.
Naam.
Na nasema asante sana kwa wasikilizaji wetu kutoka pembe zote za nchi. Naam.
Asante sana. Tumekuwa naye Zubeida. Yamekuwa mahojiano magumu Zubeida, maanake mi pia navaa katika hivi viatu vya uandishi wa habari. Sasa mengine sijui kama niyaulize, mengine sijui kama nisiulize. So Imekuwa ngumu sana, lakini asante sana Zubeida.
Inaeleweka.
Good day. Najua uko na shughuli nyingine ambayo unaenda kufanya. Na all the best katika kazi ambayo utakuwa unafanya, Zubeida.
Shukran sana, kaka.
And we celebrate you so much, Zubeida.
Shukran sana kwa mwaliko.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Alright, asante.